Kujua hii shughuli ambayo mnaifanya hapa, wazo ulilipata wapi, lakini pia namna ambavyo unafanya shughuli zako ikoje?
Yeah. Yeah, mwanzo nilikuwa naogopa kuanza, unajua? Sababu nikiona ngozi inapatikana vipi, matilio, mafundi napata vipi? Yeah. Yeah, baada nilikuwa nafanya biashara nyingine ya kofia. Hasa kofia baada ya zile kwama za kushona, hapo kuja Mchina kuleta zile za dukani, soko likawa limeshuka. Kwa soko lilivyoshuka, huwezi ukasema unang'ang'ania kitu kimoja bila kubadilika badilika, maisha yaende. So nikawaza nianze kufanya kitu gani. Sasa nikaenda eneo la mbali na hapa, kwa sababu nikienda huko lazima nianze kuuliza watu, itanigia ugumu kufanya kazi. Kwa
Uko machinga hapa kwa muda gani
kazi hapa ina mwaka, ila nipo kama miaka 5.
katika eneo hili la machinga?
Ya, kwa nikasema subiri nianze na maua. Mara kwanza ilinipiga. Mara kwanza ilinipiga kwa sababu biashara unaanza hujui nini nini nini. Nikataka kuacha kukimbia. Lakini hata kuna watu tayari unajua washakutegemea. Unakuwa kiongozi afu kuna watu nyuma nao wana familia. Nikasema acha nisiache niendelee kufanya. Ya, nikasema acha nitafute namna nyingine ya kufanya. Mwanzo nilianza na watu wa nyumbani na grupu jingine wa nyumbani Tegeta, kwa wale ndo nilianza nao. Nikawa naenda ndo kawa najifunza kupitia wasa wale wako mbali. Sema kwa nini nisifungue ofisi hapa hapa? Kwa nikafungua tena ofisi nyingine hapa. Kwa kuna wale wa kule ambao bado naendelea nao hapa. Wapo asilimia nyingi huwa nawafundisha wenyewe. Mafundi ambao wanakuja yaani washajua. Yake mtu ana attitude zake, alafu anavotoka huko jinsi anavyoshona, akija kwa kuandaa ashone vile vile kama anavyoshona kule. Kwa hiyo inakuwa changamoto kwa bosi anayechukua ule mzigo wake. Yeah. Kwa waliojua ni sio wengi tangu nianze. Wengi nakuwa wanakuja wajui na wafundisha, anajua, anaweza akakaa, anaweza akaondoka.
Na mpaka sasa hivi umefanikiwa kuwafundisha wanafunzi wangapi? Na ambao umekaa nao mpaka sasa hivi ni wangapi?
Nimefundisha zaidi hata ya 10 ambao wapo sasa hivi ni wangapi? Watatu. Yeah. Yaani 10 au nyuma, ila watatu sasa hivi nipo nao. Kwa na wakipendeza kuondoka, haya, wakikaa haya. Kwa hivyo biashara inaenda.
Kwa hiyo unavyowafundisha na wakishaiva katika yale mafunzo ambayo unawapa, wanapofanya ile kazi, lipa mshahara au inakuwa bado ni sehemu ya kujifunza?
Yeah. Hapana, yani mimi binafsi nilipotokea huko, maana tunajua kila mtu ana mahangaiko yake, ana story kwenye maisha. So kujifunza, unajua kuna mtu anakuja, hujui anatokea kwenye situation gani. Kwa ukisema eti naomba hela, wanajifunza kwa 30,000. Alafu ukishajifunza kutoa hela kwa 30,000, wiki nzima umshonee bosi. Sawa? Alafu wiki ya pili ndo uje tena yule pale aanze kujishonea mwenyewe. Anakula nini? Anaishi vipi? Ila mimi sijawahi wote, sijawahi kusema naomba shilingi fulani. Yaani anapokuja namfundisha, kwa sababu hiyo nayomfundisha siitupi, naiuza. Kwa nikiuza huwa namwambia hela yako ni hiyo hapo. Kwa ile siku ya kwanza anayoingia, akishona akimaliza, naambia pesa yako hii hapa, inaingia kwenye mzunguko, naambia imeenda, ikija hela yake nampa. Kwa wote nawafundisha na kuwaga ni hivyo.
Kitaaluma, wewe kielimu, una level gani ya elimu?
Mimi nimeishia form 4, basi sikutaka kuendelea mbele kwa changamoto za familia. Ya.
Haukutamani kuolewa
Kuolewa, unajua hiyo topic nyingine.
au ulishaolewa
Hapana, unajua kuolewa napo kipengele.
Sasa kipengele chake nini jamani?
Kipengele kuolewa.
Kwa sababu pia ni zao la ndoa.
Unajua nini iko hivi? Kwenye familia unaweza si nisemaje? Familia zetu zinatofautiana, ila familia yangu mimi sitaki.
Kwa sababu gani unasema hivyo?
Kutokana naona familia jinsi unavyoona unaishi, unaona kama kuolewa kipengele hivi, kwa lazima ni ujivike mabomu
Kutokana na mambo ambayo yanaendelea.
ya kutokana na familia wengine, labda familia zao wanaishi vizuri, kwa mtu anaweza akawa na ile hamu ya kusema mimi naolewa, lakini mimi binafsi
Hujatamani kuolewa.
Kuna time unakaa unaona labda wanapata nini lakini
Kwa sababu yani unajua mtu akiolewa si anapata mume, anahudumiwa eh. Sasa badala ya wewe kukaa nyumbani kusubiri uhudumiwe, kwa nini ujidamke uje machinga utengeneze maua haya ya viatu?
sasa basi
Kwani unaweza kukatulia ukamhudumia mumeo?
hata
Yusta Msowoya. Yusta Msowoya.
unajua kuolewa, sema mimi sinatoka nyumbani, naamka saa 12 sometimes.
Niambie Rita. Ninakusikia vizuri?
Tufanye hivi, tutakaporudi nataka alijibu hilo swali vizuri sana.
Ndio.
Tutakaporejea hilo swali atarudia kulijibu kwa sababu tunataka kusikia mtazamo wake yeye katika hilo, kwa sababu sote tumashahidi, ndoa kwa wengine zimekuwa zikiwainua, wengine zinawatoa kabisa nje ya mstari. Kwa hiyo tutatamani kusikia majibu yake vizuri sana, na nitaomba nimuongezee na maswali haya mawili, naamini ananisikia.
Haya, asante sana.
Swali la kwanza nitakalomuuliza, amesema mwanzo wakati anaanza hii biashara alikuwa anaogopa. Natamani kujua alishinda vipi uoga wake, hilo la kwanza. Lakini la pili, amesema wakati anaanza hii biashara kuna wakati ulifika akatamani aiache kwa sababu watu walikuwa wanampiga sana. Nataka kujua alikuwa anapigwa maeneo gani na wakina nani, ili anayetusikiliza na yeye pia kama anataka kuanza biashara kama hii awe amemsaidia kwa kumuonyesha njia. Hayo maswali mawili pamoja na hilo la kwako, tutakaporejea moja kwa moja nitatamani Bi Khadija Mrisho aweze kutujibu tupate kujifunza kutoka kwake.
Asante sana Rita, bado tuko pamoja.
Haya, msikilizaji wa EastAfricaRadio, Mamamia, kama ulivyosikia tuko na Yusta Msowoya la Super Presenter. Leo hii ametembelea, kuna wanawake wengi kwenye ile jengo la Machinga Complex, lakini anazungumza na wanawake ambao wanatengeneza kwenye vile viatu vya Kimasai. Kuna yale maua yale ambayo yanatengenezwa na shanga.
Maua, yeah.
Hawa wadada ndio wanayafuma hayo maua. Unaweza ukamisi kufikiria. Unajua nilikuwa najua Wamasai wenyewe.
Mi nilikuwa najua wanafanyaga wanaume. Mi nilikuwa najua ni wanaume ambao pia ni Wamasai.
Ehe, kumbe Wamasai na wenyewe wanaenda kununua kutoka kwa hawa wadada. Wow, amazing. Ni fursa hiyo ya kibiashara. Unaweza ukaona na tunajifunza kutoka kwa Khadija ambaye yeye ndo anaifanya hiyo kazi. Kwa hiyo tutakaporejea tutaendelea na mazungumzo yetu. Tuko na Khadija Mrisho na amezungumza mambo ya msingi sana kwa kuanzia, lakini sasa kuna maswali ambayo tuliacha. Mimi maswali yangu yalikuwa mawili. Swali langu la kwanza katika kuzungumza wakati anaanza alisema alikuwa anaogopa. Kwa nataka kujua alishindaje hofu yake kwenye kuianza hii biashara. Wengi wanakwamishwa na hofu. Lakini swali la pili, wakati anaanza biashara anasema kuna watu walimpiga.
Hadija, tuanze na hili kwa sababu wakati unaanza biashara
Sasa ni kina nani waliompiga?
wasikilizaji pamoja na watazamaji ambao wanatusikiliza Rita na Asha wanatamani kujua ulikuwa unapigwaje?
Yeah.
Yeah. Siwezi kutaja majina maana naweza nikitoka hapa nikivumi.
Sio lazima wataje majina, wewe unaweza ukasema tu namna ambavyo alikuwa anakupiga.
La, iko hivi. Sababu hii kwanza inabidi iwe na shanga, ngozi, kamba, gundi, alafu pattern pia za kucholea, kwa hiyo nilikuwa sijui chochote. Sawa. Unanunua vile material zote unapelekea. Sasa sijui jinsi hii huu mfumo upi unakutia sawa, mfumo upi unakubeba kidogo at least kupata faida. Kwa mimi nilikuwa nakatiwa maua ambayo ni ya hasara tupu, alafu sijui. Kwa ni kama mafundi wanashona haraka, wanashona zote, hawanidai. Nikipeleka kwenye kuuza inatoka hela yote na simdai, na hela haitoshi. Ukiwa mafundi pesa ya msingi hamna.
Kwa hiyo ulitokaje sasa katika kadhia hiyo mpaka ukaanza kuiona faida?
Yeah. Yep. Nilikuwa na kazi mbili. Kwa kuna sehemu nilikuwa nimeweka mtu ambaye nilikuwa nimemnunulia balo ambalo kila siku anipe pesa. Sawa. Yeye naye alivyokuja akanizingua katika 500,000, alikula msingi nusu. Akanipa 250,000. Siku nakuja kuongea naye, naongea naye tu hapa kwa 10,000 ikaisha.
10,000 iliishaje sasa kwenye mazungumzo?
Yaani ananiambia hivi, msingi wako 500,000, 250,000 imekata. Nimebaki na 250,000. Huwezi amini katika maongezi anambia baki 240,000.
Na hajafafanua hiyo shilingi 10,000 imetumikaje, wala hata hiyo 250,000 iliendaje.
Yaani labda nahisi bili ya kuongea naye muda huo.
Ile 250,000 ikabidi niingizie sasa huku nianze moja. Kwa nikawa naenda hivyo, naenda naenda naenda. Sasa yule fundi unayempa akutengenezee sasa, ikawa pale ndo changamoto. Unaweka mfano hapa msingi wangu unaenda kule 200,000. Nanunua ngozi kila kitu shanga. Ukija kwake anakwambia ngozi si haitoshi, si nini haitoshi, gundi haitoshi, nini haitoshi. Nikaona mbona mambo magumu. Kukimbia tena si ndio hata hilo wazo. Kasema haya. Kaambia nitafutie mtu mwingine ambaye nitakuwa naye karibu. Akanitafutia. Moto mwingine Tofauti na mwanzo.
Tofauti hata na yule wa mwanzo.
Ukaa na watu shughuli. Kwa yani akawa anafanya sasa mtu anavyojisikia yeye, mafundi wapo hapo nishaanza sasa ofisi hapa mbali na wale wa kule. Watu hawana kazi, basi nitengeneze. Imekuwa kama unambembeleza. Si hujui Namlipa.
Namlipa.
Nikasema hapa lazima kujichekecha.
Inabidi
Ngozi na mkasi. Kipengele, unaona vikono vyangu vilivyokufa kufa.
Mbona bado iko soft tu.
Yeah.
Rita na Asha, natamani kama mngeiona hiyo mikono kabisa imeshakufa.
Ni laini.
Haya, ulikuwa unaogopa kuanza. Ulishindaje ile hofu ya kuogopa kuanza kuingia katika biashara hii?
Yeah, labda kwa sababu nishafanyaga vitu vingi. Yeah. Yaani ni mtu ambaye kujaribu vitu. Kimekwama hiki ya. Nijaribu kingine, kimekwama hiki. Ile sasa hii huku yeye imefanya ni iwe ya muda mrefu. Kwa hiyo sio kama ile mara kwanza unafanya labda unatengeneza hiki unaenda kinakukwamisha. Nitahisi labda na hii ni biashara nayo nikifanya baada ya muda itakwama. Alafu sasa nishapa imani watu nipo nao, alafu nikaja nikakwama, inakuwaje? Kwa sababu kama hao huko mbali wapo hadi wajane, hawana waume, wanategemea hiyo kazi. Kwa hiyo nikisema hapa nikate tamaa nini, akate tamaa itakuwa mtihani. Kwa hiyo
Ikabidi ukaze ili wale ambao wanakuja kuomba nafasi za kazi wapate nafasi.
Kwa hiyo nikakaza tu mpaka leo, namshukuru Mungu.
Naamini hapa katika ofisi yako unakutana na wanawake na mabinti wa aina tofauti tofauti wenye changamoto tofauti tofauti. Wewe unawazungumziaje? Na tukiangalia kwa upande wa serikali, hata kwa dunia kwa ujumla, katika makundi yaliyopewa vipaumbele ni wanawake pamoja na vijana. Wanawake unaona kwamba wanatumia hizi fursa vizuri katika kujikwamua kiuchumi?
Niwe kweli au niongee kama tunavyoongea kwenye kipindi? Yani iko hivi, kuna yani siwezi nikasema wote, kuna baadhi ya wanawake wana changamoto za kusaidika ambazo unajua mtu anapokuja naomba hela, naomba nini, bado ila mtu mpe kitu ambacho anajua huyu akifanya anajikwamua yeye na kesho anamkwamua mwingine na mwingine na mwingine. Lakini mimi naona hizi changamoto mtu tu anakwambia wanawake si mitaji si nini, unampa mteja anafanya nini? Unajua unavyompa mtu mfano kama mikopo, labda sasa kama anaharibu biashara zake, yaani mtu anakuja kuomba mkopo 500,000, anauza nini? Vitumbua, msingi shilingi ngapi? Ukimpa 500,000 vitumbua msingi faida 10,000, anaweza kuafford kulipa 28,000 kwa wiki?
Ni ngumu.
Anatoa magodoro anauza, anatoa shuka anauza, vikisha anauza nini?
Na zamani kwa wajibu hapo wao wanaouza, si wanauza nini? Na wewe umejua wanauza nini?
Mimi sijajua sababu mimi sijakopa. Yeah. Sababu mtu mpe msingi, mpe ujuzi afanye. Ila ukisema wanawake tunawapa fursa ya mikopo, anaenda kufanyia nini? Sawa. Mpe elimu atoke yeye atakwamua na wengine. Yaani yeye mmoja atakwamua wengine watano.
Hapo hapo Hadija, tunawaona wapo wengi wana taaluma, wana elimu, wana ujuzi mbalimbali, lakini bado tunasikia vilio, hatujapata support, tatizo ni mitaji, eh? Na wewe umesema kwamba tatizo sio mitaji, tatizo ni ujuzi, elimu ambayo unaamini kwamba itawakomboa na kuwasaidia kundi lingine linalofuata nyuma. Hapa tatizo ni nini? Maana naona wewe unakinzana na wengine wanaosema kwamba tatizo ni mtaji, na wala si tatizo taaluma ama ujuzi.
Tatizo sio mtaji.
Yusta, hilo ni swali la mwisho mpenzi, tumalizie.
Hakuna tatizo.
Yeah, tatizo sio mtaji. Tatizo wao wenyewe wapo tayari. Yaani wapo tayari kumove. Sababu wanawake kama wanawake unaweza ukachukua wanawake wenzio watano. Wakaona kama hapo nyumbani.
Sawa. Wao wenyewe wanawake tu, yani tuwe na utayari kusema tunataka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Sio propaganda tu, wanawake hivi wanawake hivi. Je, huyu anayesaidiwa anataka? Sababu napokea watu aina nyingi, wengine wanakaa, mwingine anakuja analia, tunamsupport, kesho arudi. Je, alikuwa ana pretend au alikuwa na vipi? Umeona? Kwa wao wenyewe kwanza wapo tayari before hata na mikopo si na nini na nini na nini.
Kwa hiyo kitu ambacho kipo kwa wanawake ni kwamba hawapo tayari, na tatizo sio mitaji, ni utayari.
Mimi nahisi tatizo tayari na pia kuheshimiana tu, kwa sababu wanawake kama wanawake tukikaa sehemu moja, tupo kwenye kaa la moto.
Hey, mbona
Jamani, kwa hiyo nataka kusema kwamba ni kweli adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzie kwa sekunde chache.
Sasa nimesema hivyo, ila baadhi yani wanawake wengi wana, yani unajua ile wivu sio mbaya, ni wivu yani hatuna tabia ile kusema yule amefanikiwa tukamuulize, anakuchukia.
Okay.
Yeah, yani anakuchukia tu, badala ya kuja kukuuliza umefuka vipi, anakuchukia. Sasa akishachukia anapata nini? Ndio hicho kinachotukwamisha.